Haya, sasa sehemu ndogo ambayo inafuatia hivi sasa katika sehemu hii ya leo katika Uislamu, tunakwenda moja kwa moja katika nyota wetu. Ni nafasi ambayo unaipata kuweza kufahamu kuhusiana na mtu fulani maarufu ambaye amefanya makubwa katika jamii kwa ujumla wake kwa mtazamo wa Kiislamu. Kwa hiyo tupo hapa katika kuhakikisha kwamba tunazungumza mambo hayo. Kumbuka tu kwamba bado uko nami hapa, jina langu ni Khalfan Kihata.
FIKRATUL MUHIBB.
Sawa, Shekhe ndugu yangu hapa, wiki iliyopita tulianza kumzungumza, nafikiri wiki mbili zilizopita tulizungumza Shekhe Hassan bin Amir.
Naam, sahihi kabisa.
Ehe, bila shaka kwa wale ambao ni wahenga kwa kiwango fulani, japokuwa kwa vijana hivi sasa huenda wasimfahamu sana, lakini kwa watu fulani hivi wa makamu hivi, vijana wa makamu, lakini pia wale ambao umri kidogo umeenda, wamekula chumvi nyingi, basi watakuwa wanatambua unaposema Shekhe Hassan bin Amir aliyewahi kuwa mufti wa Tanzania.
Mm. Naam, naam. Mhm.
Unaona kama hivi sasa tulivyokuwa naye hapa Sheikh Abubakari Zubeir bin Ali Mbwana, wakati huo tulikuwa naye shekhe huyo Hassan bin Amir, naye alitamba sana katika zama zake.
Naam,
Kwa hiyo tunaendelea kumzungumza hapa, yeye pamoja kwamba alikuwa mufti, lakini pia aliweza kufanya mambo makubwa sana katika jamii.
sawa sawa. Mm.
Tuendelee kumfahamu.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah khairu khalqillah albashir alnadhir wasiraj almunir dhuhr tahiru alalam aldhahir المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب الله العالمين أبا القاسم محمد صلوات الله وسلامه عليه. Nadhani katika kipindi kilichopita tuliishia pale ambapo Sheikh Hassan bin Amiri sasa wanataka waifungue African Muslim Welfare Association. Lakini kabla sijasahau, nakumbuka kuna msikilizaji alipiga simu kuulizia ni wapi Sheikh Takadili alikuwa akiishi, na nikamjibu ni Dar es Salaam.
Ndio? Eh.
Sheikh Takadili aliishi Dar es Salaam katika mtaa wa Kariakoo Swahili, lakini ambapo hapo alikuwa akiishi kwa mzee mmoja akiitwa Mzee Jumbe Ngosi, lakini baadaye alipata kuhama na kuelekea Msimbazi. Kwa hiyo maisha yake mengi yakawa Msimbazi. Sheikh Takadili alipata umaarufu mkubwa kama alivyokuwa akisema yule msikilizaji kwamba kuna baadhi ya maeneo yaliitwa kwa jina lake, lakini yote haya, huu umaarufu wote huu tunaozungumza aliupata baada ya kufa kwake.
Ehe.
Baada ya kufa kwake, yale mambo ambayo yalitokea baada ya Waislamu kuona yale kile alichokuwa nakizungumza kimekuja kutokea, ndipo akampa heshima.
Inakuwaje? Mm. Eh. Lakini wakati ule alikuwa hajajulikana nini anachozungumza.
Alikuwa tayari wakati huo alikuwa tayari kashafariki kama tulivyozungumza nyuma.
Mm. Sawa. Mhm.
Tukiendelea katika historia yetu kwamba baadaye sasa Sheikh Hassan bin Amiri, Sheikh Tewa Said Tewa ambao walitoka na kuelekea kama tulivyozungumza Misri na maeneo ya Lebanon, na wakapewa pesa kwa ajili ya kutengeneza chuo kikuu cha Waislamu.
Mm.
Ikaja sasa ni kuifungua Tanzania's Muslim Welfare Association.
Subiri kabla kuendelea hapo, walipewa pesa kwa ajili ya kufungua chuo kikuu cha Waislamu.
Naam. Naam.
Mhm. Chuo kipi hiki na mwendelezo wake ulikuwaje pengine?
Kama tulivyosema kwamba Tanzania Muslim Welfare Association walikuwa kwanza mwanzo walikuwa tayari washamiliki shule.
Ndio. Aha.
Baadaye wakataka kuanzisha chuo, si chuo madrasa, hapana, chuo kikuu cha Waislamu kitengenezwe, ambao pesa hizi zilitoka kwa Gamal Abdel Nasser, takriban wa Misri, takriban paundi milioni 55 za Kimisri kuja kwa ajili ya ujenzi huo.
Yeah, chuo kikuu. Sawa. Ndio. Rais wa wakati ule wa Misri. Ndio. Mm.
Na ujenzi alikuwa ameushikilia yeye, kwa maana alikuwa ni udhamini.
Ndio.
Ikawa sasa ni kuweka jiwe la msingi na aliweka Mwalimu Nyerere.
Aha.
Baada ya hapo sasa ikaonekana sasa huu Uislamu unakuja kuwa na nguvu. Harakati za kuipinga Tanzania Muslim Welfare Association zianze kwa nguvu. Zilikuwako lakini zilikuwa zinafichwa.
Mm.
Kukaandaliwa kikao ili ipate sasa kuvunjwa Tanzania Muslim Welfare Association. Sheikh Hassan bin Amiri akapata taarifa kwamba kuna kikao kimeandaliwa, hawakujua ajenda, lakini ajenda ya siri ilikuwa ni kuwashajihisha watu waachane na Tanzania Muslim Welfare Association, watengenezewe chama chengine. Kwa nini? Kwa sababu miongoni mwa hoja zao ni kwamba kuna mtu alikuwa anaitwa Aga Khan. Huyu ndio alikuwa ameshikilia sana Tanzania Muslim Welfare Association. Lakini pia alikuwa na kiongozi mwingine ambaye alikuwa ni katika dhehebu la Shia Ismailia. Wajua zamani wazee wetu walikuwa ni wacha Mungu, ndio maana alikuwa hawagombani kwa madhehebu. Walikuwa wote wanashikamana. Aga Khan walikuwa ni, kuna watu walikuwa ni Maahmadia, watu walikuwa pamoja kama Waislamu.
Mm.
Sasa Aga Khan alikuwa ni Mhindi.
Ndio.
Kwa hiyo wakati ya figisu kwamba huyu Aga Khan anaitumia Tanzania Muslim Welfare Association kuitawala nchi yetu. Kwa hiyo kuna watu wakaanza ndani ya Uislamu wafanye shajihi Ya kuipinga Tanzania Muslim Welfare kwa sababu inaongozwa na mtu ambaye si mtu wao. Wakataka kuanzishiwa chama ambacho kitaongozwa na Mwafrika.
Mhm.
Sheikh Hassan bin Amiri alipata habari hizi fununu, jambo ambalo lilijua kwamba kuna mpango unachezwa kuivunja Tanzania Muslim Welfare Association. Kulikuwa na kikao kabla ya kikao cha wajumbe wa kamati ya Tanzania Muslim Welfare Association, alikuwa miongoni mwao ni bwana mmoja akiitwa Bilali Wekelo. Huyu alikuwa ni mtu wa Tabora. Wakati anatoka Tabora kuja Dar es Salaam sasa kwa ajili ya hicho kikao cha wajumbe, alipata ujumbe kwamba Sheikh Hassan bin Amiri anamhitaji. Basi akaenda mpaka kwa Sheikh Hassan bin Amiri. Sheikh Hassan bin Amiri akamwambia, Bilali, nimekuita kwa sababu Tanzania Muslim Welfare Association haitakiwi tena, inataka kuvunjwa. Kutawekwa kikao, hicho kikao watataka Waislamu waachane na Tanzania Muslim Welfare Association. Sasa nakuambia Bilali, wewe utasimama kuzungumza. Sheikh Hassan bin Amiri anamwambia Bilali, wakumbushe Waislamu, je, wanakumbuka maneno Allah Subhanahu wa Ta'ala anayosema kwamba nyinyi ni shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu wala msifarakane?
Mm.
Sasa haya majambo yametoka wapi? Kweli kikao kikawekwa na ile ajenda ile ndiyo ilikuwepo inazungumzwa. Ilikuwa ni kikao na kimezungumzwa na viongozi wakubwa wa serikali na pia Waislamu. Na pia kuna baadhi ya Waislamu pia waliitaka hii ivunjwe. Ikazungumzwa, Bilali Wekelo akasimama akawaambia Waislamu, nyinyi leo mnataka mupinge jumuiya yenu kwa kuwa kuna watu ambao si kabila lenu, kwa maana kuna watu ambao labda ni Wahindi na Waarabu, si ndivyo? Je, hamkumbuki kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba mshikamane katika kamba ya Mwenyezi Mungu wala msifarakane? Baada ya Waislamu kutajua maneno haya, pale pale mkutano ukaisha. Kwa maana ikawa tena hakuna tena harakati, zile harakati zimepiga mwamba. Lakini watu walikuwa na tafakari, wakajua haya maneno sio ya Bilali, haya maneno ya Sheikh Hassan bin Amiri. Sasa Sheikh Hassan bin Amiri aanze kupigwa vita. Sheikh Hassan bin Amiri, Mwenyezi Mungu amsamehe na amwie radhi, akaanza kupigwa vita, haki ya kupigwa vita. Ikatengenezwa baadaye Iringa, vikao vikafanywa, watu wakaenda, viongozi wakubwa katika serikali wakataka sasa kuitoa Tanzania Muslim Welfare Association, kuanzisha chama chingine cha Waislamu mbadala ya ile, kwa sababu Tanzania Muslim Welfare Association ilionekana ni kwamba haiwezekaniki tena kukontroliwa, yani iko chini ya Uislamu. Bilali ile siku alisifiwa sana, akaonekana ni mtu kautetea Uislamu na watu wakamwambia hivyo, na alivyorudi Tabora inasemekana watu walimbeba juu juu bwana mkubwa huyu Bilali kwamba umeutetea Uislamu. Lakini mwaka 1960 baada ya hapo Sheikh Hassan bin Amiri, tukumbuke tuligusa kwamba mwanzo aliona ajitoe katika masuala ya siasa, aingie katika dini, na alianzisha baadhi ya darsa. Alikuwa na darasa msikiti wa Gazija, alikuwa na darasa Masjid al-Badawi, alikuwa pia na darasa katika msikiti, nadhani ulikuwa ni msikiti wa Mafia Dar es Salaam. Lengo na makusudio ilikuwa ni kuwashajihisha vijana wa Kiislamu sasa kuanza kusoma dini yao na dunia yao ili kushika madaraka katika serikali. Ndipo Sheikh Hassan bin Amiri kutokana na darasa kama zile ikaonekana sasa ni kwamba anashajihisha jambo ambalo watu hawakulipenda. Sheikh Hassan bin Amiri mwaka 1968
Mm.
akavamiwa usiku, majira ya usiku, ambapo yeye mwenyewe Sheikh Hassan bin Amiri alikuwa amepumzika na wanafunzi wake. Hili ndo analisema, yasema alitoka yeye alikuwa kavaa kanga Sheikh Hassan bin Amiri, watu wakatoka wakamchukua Sheikh Hassan bin Amiri wakampandisha katika ndege akapelekwa Zanzibar.
Mm.
Asubuhi kuamka Sheikh Hassan bin Amiri hayupo. Wasayalamu alladhina dhalamu awliyaullah, wale ambao wamedhulumu wacha Mungu, hakika Mwenyezi Mungu atawalipa malipo yao. Sheikh Hassan bin Amiri ikawa sasa aondoke aende Zanzibar kwa lengo la kuwa hatakiwi tena katika serikali. Ikumbukwe mwanzo tulizungumza kwamba Sheikh Hassan bin Amiri ni mtu wa Zanzibar, alitoka Zanzibar, lakini pia ikawa sasa arudishwe tena Zanzibar.
Mm. Mm.
Alikuja bara, watu wakampokea kwa amani na upendo, lakini baadaye akafukuzwa kutokana na mambo alikuwa akiyafanya kwa lengo la Uislamu. Ndipo akaamua kwenda kuamaliza maisha yake Zanzibar, ambapo alipofika huko sasa akawa ni mtunzi wa vitabu vingi sana vya dini ambavyo Mpaka leo vinasomwa.
Sasa haya, hapo katika mtunzi wa vitabu vingi sana vya dini mpaka leo vinasomwa. Ehe, umeishia katika nukta hiyo, umekakoma hapo.
Naam. Naam.
Haya bwana, lakini pia ukiangalia baadhi ya watu ambao pia wana historia naye hapo, baadhi ya wahenga, nilipata taarifa kwamba
Naam. Itakuwa ni hivi karibuni itakuwa alifariki.
sawa sawa. Haya, kwa hiyo tumeishia pale, akaweza kufanya vitabu hivyo, machapisho mbalimbali.
Naam, kwa hiyo bwana mkubwa huyu Sheikh Hassan bin Amiri alivyofika Zanzibar alipokelewa na watu wa Zanzibar kwa mapenzi na akafanywa kuwa kadhi katika mahakama ya usuluhishi.
Eh, mm, mm,
Na mwisho wa siku bwana mkubwa akatunga vitabu kama vile kitabu cha Fathul Kabir.
ndio,
Hii ni mukhtasar ya ni sherehe ya Mukhtasarun Kabir, lakini alitunga kitabu cha Wasilatu Raja, sherehe ya Safinatun Naja. Lakini pia alitunga kitabu cha Idhanu Almaani fil Asmaul Husna, kitabu ambacho ni sherehe ya kitabu maarufu cha dua. Lakini pia alitunga kitabu cha Madarijul Ula, sherehe ya Tabaraka Dhul Ula, kitabu maarufu pia katika masuala mazima ya dua. Lakini kuna vitabu ambavyo vilikuwa makhtut, yani havikuchapishwa, mfano Tuhfatu Zinjibaria, ambayo hili ilikuwa ni sherehe ya kitabu kinaitwa Rubu al-Ibada, yani sherehe ni ufafanuzi.
ndio.
Lakini pia alitunga kitabu cha Maulid al-Barzanji ambayo ilikuwa ni sherehe ya Barzanji, yani sherehe ni maelezo ya kile kilichopo ndani ya Barzanji.
Mm,
Na hichi kitabu leo kingechapishwa kingetutibu sana fahamu gonjwa kuhusu kitabu cha Barzanji, kwa sababu ni kitabu ambacho kimetumia lugha ya hali ya juu.
aha,
Lakini pia alitunga kitabu cha Anwaru Sania, kitabu ambacho hii ni sherehe ya Darul Bahia. Bwana mkubwa huyu, Mwenyezi Mungu atupe siri zake, alifariki Oktoba 8 mwaka 1979 na kuzikwa. Alifariki mtaa wa Michenzani, lakini baadaye akaja kuzikwa katika mtaa Mtengani Makunduchi Zanzibar, Sheikh Hassan bin Amiri. Hiyo ndio historia fupi ya bwana mkubwa huyu. Ikiwa kuna pahali ambapo lazima tuyazungumze haya, tumeteleza ima katika kutaja maeneo, katika kutaja tarehe au majina, tumeteleza, basi sio makusudio insha Allahu taala.
mm, ndio, naam,
Lakini ikiwa kuna pahali, ikiwa kote tumepatia mwanzo mpaka mwisho, basi ni kutokana na baraka za wakubwa hawa.
ndio,
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi, na kama
mm,
itahitajika tena maelezo zaidi, anaweza kutufuatilia kupitia account YouTube official FIKRATUL MUHIBB, na itakuwa ni bora pia, kwa sababu kuna watu pia walijaribu kuniuzulizia namba zangu kama nitazitaja.
ndio, ndio. Haya basi, tutazitaja hapo baadaye ili pia waweze kufahamu mawasiliano yako, pengine kwa ajili ya kujadiliana, kupeana mawazo zaidi, kwa sababu kuna mambo mengi na historia imegusa maeneo mengi sana sana.
Naam. Sana sana.
Ehe, na katika ile ambayo tumezungumza la mzee Bilali Waikera, kuna kwa taarifa ambazo zimepenyezewa hapa kutoka kwa watu ambao wako karibu naye sana, watu wake wa karibu.
Naam, naam.
Ameeleza kwamba kama ulivyosema wewe, haizidi miaka 2, amefariki tu mwaka jana hapo.
Sawa sawa.
Amefariki mwaka jana na ya akafariki mwaka jana. Kwa hiyo
Nimesema hivyo kwa sababu hata wakati nitengeneza hii historia, wakati naanza mwanzo kuifanya, ilikuwa mzee alikuwa yuko hai.
ndio, yuko hai. Kwa hiyo amefariki tu mwaka jana hapo, sio muda mrefu.
Mwenyezi Mungu amrahamu.
Amin, amin.
Naam.
Sawa, basi ndio hivyo tunavyo muhitimisha leo, ndio tumemaliza Sheikh Hassan bin Amir aliyewahi kuwa mufti wa Tanzania kwa wakati,
Naam. Sheikh Hassan. Naam, na kipindi kijacho tumgusie tu kwamba tutakuja kuizungumza kama watu walivyoomba Sheikh Al-Qadhi Abdullah Farisi rahimahullah.
ndio. Sawa, na yeye kuna mambo yake mazuri tu ambayo ameweza kuyafanya, lakini miongoni mwa kazi kubwa ambazo zitaendelea kukumbukwa ni kutafsiri Qur'ani, si ndio?
Mengi kabisa. Tutataja kazi zote, lakini hii ndio kazi yake kubwa kabisa.
Iliyotukuka kabisa. Kwa hiyo tutakuja kumzungumza pia na mengi tutazidi kuyazungumza hapa kupitia 91.1 Mumo FM, sauti ya Taaluma.
Naam.
Hii ni Leo katika Uislamu. Sehemu hii ambayo tulionayo hivi sasa ni nyota wetu Sheikh Hassan bin Amir ndio ambaye tumeweza kumuhitimisha katika kumzungumza siku hii ya leo, na kuna mambo mengi sana ambayo yanamgusa yeye katika maisha yake ya kila siku, na hii ni historia imegusa mambo mengi sana. Ameweza kufanya utafiti wa kutosha kuweza kuzungumza na watu mbalimbali, pia kuweza kufuatilia nyaraka tofauti. Ndio maana akawa na maelezo ya namna hiyo ya kuweza kumfafanua huyu Sheikh Hassan bin Amir na yale ambayo ameyafanya katika ulimwengu huu, yale ambayo ameweza kuyafanya kwa kiwango kikubwa sana katika kuhakikisha kwamba Anaupeleka umma mbele zaidi na zaidi. Kwa hiyo katika kukijua tu nini ambacho kilifanyika, kuna watu gani ambao walihusiana na huyu shekhe, mambo gani aliyafanya, mkwamo wakati mwingine ulikuwa wapi, alikuwa anapata vizingiti vya namna gani. Kwa hiyo ameweza kufuatilia hilo na kuweza kutupatia mambo hayo kwa mujibu wa yale maelezo ambayo ameyatoa.
Ila Sheikh Hadha Samani, Sheikh Hassan bin Amiri hakuna mtu atamzungumza atammaliza.
Ndio.
Yaani historia ni kubwa, huwezi ukamzungumza Sheikh Hassan bin Amiri ukammaliza, na haiwezekaniki kummaliza kwa sababu si kila kitu kitafaa ukizungumze kwa watu.
Na kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo vingi vinavyomhusu yeye bado havijazungumzwa, na kwa busara tu kwamba inakuwa ni ngumu kuzungumza hususan katika chombo cha habari kama hivi, lakini yale ambayo yamefahamika kwa mujibu wa utafiti ambao umefanyika na uhakika uliopo, basi ni yale ambayo ameweza kukujuza hapa, yale ambayo pengine yasingekuwa na shaka sana kuyaeleza, ndio haya ambayo ameweza kuyaeleza katika jamii hivi sasa, na wewe umeweza kupata fursa ya kuweza kuyasikia.
Havijana ni ngumu kuvizungumza. Sahihi kabisa, sahihi kabisa. Naam,
Tutaendelea zaidi kuzungumza hawa watu wakubwa ambao wameweza kufanya mambo makubwa katika ulimwengu huu tulionao. Na mpaka kufika hapa tunatamatisha sehemu yetu hii ya leo katika Uislamu. Kumbuka tumekuwa nami hapa, jina langu ni Khalfan Kiata.
ulikuwa nami FIKRATUL MUHIBB.
Endelea kutegea sikio 91.1 MUM FM, sauti ya taaluma. Muda si mrefu tutakuja tena hapa katika MUM na magazeti.